Kwa show na anachat na dem.
Si ni kukua horny. Jamaa ako horny. Bana, uko horny na uko na wanaume peke yao kwa nini kwa podcast, man?
Angalia venye
Sasa mtaendelea na story.
That's how you be when you are horny, man.
How is life on the other side?
How is life on the other side, man? How are you feeling? How is the weather?
He's very, he's very lucky alihama ground floor. Jana angeona siku mrefu. Hana bibi na tena mvua inanyesha.
By the way, na maji pia imeingia hadi kwa nyumba. But mvua ya jana imefanya nika realize why are we in Nairobi? Unaona, kuna watu wanakuja Nairobi kuishi na kuna people who are living in Nairobi.
Hapo kuna difference. Hapo there's a
Kuna watu wanaishi
Oh, those who come to
Kuna wenye
to
stay
wanaishi
stay
and
Nairobi na
who are living.
those who stay in Nairobi.
Kuna staying and living.
And living.
Oh,
Yeah.
also there are those who come to stay. Yeah, bora amepata tu mahali. And those who
So
And those who are
stay in Nairobi.
those who stay and those who are living.
staying So those who are living ni kama wale wenye who are staying.
Hata wajui mvua ilinyesha. Hawajui mvua ilinyesha.
Ah, they are, mvua ya last year ilitesa those who are living than those who stay.
Yeah, Those who are,
See, last year, no, unajua this time they are only lucky Nairobi River imechimbwa.
Then
But last year si ni watu wa Kileleshwa ndio ulikuwa unaamka asubuhi unapata living room yote ni maji.
No, unapata hata si maji, unapata iligonga hivi ika nini? Unapata kitchen ilienda na nini?
Then mvua ikakuja ka surprise watu walihama time ya jua. Wewe umehama upata ploti ni safi, landlord is so familiar and friendly na similar, anaweza
And similar.
Na nyumba iko ground floor.
kuachia rent na nyumba iko safi. Mwanangu, wacha mvua inyeshe.
Ushai realize nyumba za ground floor ni cheaper than za
Normally everywhere.
Wacha mvua inyeshe. Bana, people so difficult.
Niliona Umoja ilikuwa River Nyando.
Man.
sema yala ilite.
River Nyando is not navigable.
It's not navigable.
Akala motuch tang ka kudho chuoyi. Owinyo wiya nyatingli nyakamie.
Kariobangi South sasa hakusemeki.
Sasa huko
By the way.
Ah, kuna mahali Donholm yenye maji ilikuwa inafika kwa mapaja.
utasema nini?
Yeah, so hiyo pia inaonyesha how our county government pia hajaweza kutilia manani, especially drainage system.
No, but okay, for if
Ona, hata time ya Sonko ilimpea stress. Kuna mvua ingine ilinyesha.
no, okay, for
Shida ni moja.
today I can give them a round of applause because as much as, okay, we are witnessing nini, poor drainage in those who came to stay in Nairobi, but those people living in Nairobi
If not even around.
Wako sawa sahi.
wako sawa sahi. So now it is time they shift focus to those who come to stay in Nairobi.
To those who are live to stay, yeah, come we stay.
Yes, at least they come. Another problem we have with those who come to stay in Nairobi, those people, they build buildings anyhow.
Na wanaloiter, wanatupa takataka kila mahali.
Another thing, ile drainage system tunatumia, it's the one that was built na wakoloni. See, it's the one that was built when like when Nairobi was being built.
Yeah, hawajai improve kwa nini.
Na hiyo ulikuwa unapata Nairobi kwa watu 50,000, 100,000.
Na wakakuja wakaongeza barabara ikazuia hizo za drainage.
Sasa alafu unaona sasa saa hii siku hizi Nairobi iko na almost like a million residents. Oh, not even
Ah, not a million, almost 10
Over
oh,
saa hii.
50 million.
imagine using the same drainage system that was built and meant for, yeah, that was meant for 50,000 people.
In 1920.
Unaona, if the county government ingekuwa tu vizuri, ingetengeneza tu njia fiti, ipunguze jam, watu waishi Machakos, watu waishi other different places, ndio si ni kuspread through the nini ndio.
Kwa nini unataka tuende kuishi Machakos?
Wewe uko na investment Machakos.
Ah, of course.
That's why.
Kuspread nini?
Yeah. Si kuspread the residents.
Umesikia? Ako na investment Machakos.
Kuna investment
Sasa no,
That's why.
Machakos.
my question is, kama pipeline ndio inatutesa hivi. So imagine tuende kuishi Machakos kama pipeline ndio inatutesa.
Hiyo joke imepita watu wengi. Hiyo joke imepita watu wengi sana. Sasa ka pipeline inatutesa Machakos itakuwa.
Juu pipeline ina supply Nairobi. So imagine tumeenda kuishi Machakos.
Machakos.
Sasa si huko, sasa huko na option.
Ati sasa wewe unaishi huko Tala, huyu anaishi huko
Joska Kamulu,
Joska.
Joska Kamulu, mwingine anaishi
Wote.
Athi River, Mwanza.
huko Mwanzo, sijui Mwanzi, sijui mwingine anaishi huko Kangundo. Bwana.
Ndio tunapatana town. So ile tu kitu Sakaja angefanya, but kuna pia a lot of littering, especially diapers. Hizo hurushwa all over na plastic. So unapatanga hata hiyo hizi drainage system unapata.
No, kuna garbage collectors, man.
Yeah, but littering inakuanga tu all over. Enda angalia mtaro yote saa hii inapitisha maji hata kwa mtaa unapata imejaza hizo vitu. Sa mvua
This is what happens. Kuna malandlords hawataki kulipa au garbage collectors.
So what they do, wanangoja mvua inyeshe. So ile time maji inateremka hivi, wanamwaga hizo takataka zote kwa mtaro.
Ndio anamwaga hizo takataka ikienda nayo.
No, another thing, okay, I won't blame Sakaja so much. But for example, a case study of Umoja. Umoja sio mbali na mahali nakaa. A case study of Umoja. Umoja like kila kitu iko tu. Hata hizo mabarabara zenye ziko hazina drainage.
Ziko tu, so long as gari inapita.
Drainage ni katikati ya barabara so long as gari inapita.
Gari inapita.
No, so mvua ikinyesha maji inakosa mahali hapo.
True story. Si gari ndio kwani barabara ni
But sasa si unapata iko so congested. Like if you want to build a standard road,
And you wonder each and every election they have an MCA.
if you want to build a standard road, lazima ile mtaro ya ile side ikwe, mtaro ile side ikwe. But unapata Umoja kuna 6th floor, 8th floor zimefika hivi.
No, no, no.
Sasa space yenye iko ni ya barabara peke yake.
No, hiyo barabara, no, wacha nikwambie hiyo barabara yenye iko, the smaller one yenye iko. Hata leo wakijamua kujenga wakuweka pakabro, they'll have to create a drainage system. But now the problem of Umoja, drainage system iko katikati ya barabara.
in the middle of the road.
Juu hakuna space.
No, even that small space today. Tuseme hata hii barabara inapita hapa mbele. Si wanapaka kuweka kabro.
Yeah.
Si wataweka kabro, they'll have to create a drainage system, however small it is.
But they don't create.
But that one, they don't create.
No, hata Sudan, hata hiyo yenye inapita hapa mbele yetu, si ni kabro? Simewekewa drainage, ni kubwa ni kiasi gani?
Alafu sasa now
So the problem with Umoja is hakuna hata kabro. So it forces drainage to create itself in the middle of the road.
itself.
Now when it rains, water becomes stagnant and it spreads to people's. Kuna mtu aliingia kwake akasema, "Naona haijafika kwa ufa, sasa hiyo maji inatembea hivi."
Yanalilia tu ufa peke yake.
Ufa bara enjoyment.
Eh?
Minister of enjoyment.
Alafu unapatanga pia hizi mitaro, like mi sijui residents wanakuanga aje.
Mitaro gani?
Hizi zimewekwa
Oh, hizi mitaro.
kando ya barabara, they are meant kupitisha maji. Si ati inamaanisha, of which I don't know man,
They are meant kupitisha wote.
maji, maji, maji. Sijui kama Nyanja umeona kama hizi
Holy water.
Holy
nini
Holy
water.
zimejengwa, hizi vibanda zinajengwa along Manyanja Road.
water.
Umeona tu vibanda twingi tunaanza kuwekelea tu kila mahali. Sasa mtu anakosa space, anafunika hiyo mtaro hivi, anawekelea kibanda juu, una get.
True story.
Sasa ile mtaro inajaa, unajua inafaa kuwa
Ina go.
Juu mtaro haifunguki.
inatolewa ikijaa sasa unapata maji pia inaingia wapi?
Maji haipiti vizuri.
Inaingia kwa barabara. Juu sasa haina mahali ya kupita. No,
Yeah, another thing, even if we want money, our landlords wakijenga nyumba, ground floor inafaa kuwa na a drainage system. Si ati maji ikiteremka ingie chini inasimama.
hainanga. No, shida si drainage system, shida ni
Wewe ndio umeishi ground floor, tuambie.
asijaishi ground floor. Unakutanga nyumba ni flat hivi, alafu pale nje hakuna mtaro like ya kupitisha maji or anything, una get.
They need to create that.
And then unapata
Like floor barabara ya nje na gate they look together.
na nini na gate ziko,
They
No,
they look together.
are in the same level.
even if they no, even if they
Alafu ukiingia kwa nyumba nje pia na mlango they look
Iko tu,
no, even if
together.
hakuna kitu.
they look together, unaona venye hiyo nini ya choo hapo kwa choo, kwa bafu place inateremka teremsha maji, si wameitoboa, wameiwekea pipe. Toboa tu pipe, weka hata kama even if these ones look together, yenye maji ikiingia inapata kuna ka space.
Wacha nikwambie, place hiyo maji wametoboa bafu inaenda.
Ndio imejaa.
Hiyo shimo iko tu hapo chini. Maji inakuja inaingia kwa hiyo shimo, inarudi kwa bafu, natoka mpaka kwa choo.
Inajaa. Huja experience hivyo?
So unapata maji imeingia kwa nyumba mpaka ona hiyo kiti ya choo.
Hata sometimes unapatanga ile maji imejaa kwa hiyo nyumba, si maji imeingia kwa nyumba kupitia mlango.
Ni maji imetoka kwa nini?
Inajaa kwa choo, inatoka kwa ile bowl ya choo, inamwagika hadi inatoka sasa nje.
Inakuja, inamwagika. So ina overflow, inaitwa water overflow from the toilet.
Ushaona septic tank za Nairobi eh? Nika kitu kanachimbwanga tu 10 meters tu hivi kadogo, na ina serve ni building yenye iko paka 5th floor.
Kadogo tu.
Yenye iko na watu wa 149 na ni ka 10 meters.
Na watu 149 bila kuhesabu watoto.
Juu unapatanga planning ya Nairobi saa hii, huwezi niambia unaweza chimba septic tank kubwa. Angalia plot zenye ziko empty hii Nairobi. Unapata ni ka plot hivi.
Zingine hata hazina septic.
Lazima.
Wanatumia ya jirani, wanachimba ya jirani usiku kama jirani hajui. Wanaongeza pipe yao huko.
So prrrr, kwa jirani.
It's a problem. Alafu watu tuko wengi, watu kama 10 million Nairobi City. Watu wanafanya nini Nairobi?
Wacha, kuna no,
Unataka tuende wapi? Si wewe uende
Ushago wengine.
na hiyo shago
basi.
Si mimi naenda ushago.
ndio maana tulikuwa huko, babu yetu hawakushika hata shamba huko.
Oh, so
So we are in Nairobi to conquer, to do what they never did.
to conquer Nairobi.
No, yes, yaende.
Mimi nataka niende ushago.
To prove them wrong.
Watu 10 million. Ushaona hata uwanja ukizaa mtoto Nairobi anachezea wapi? Sixth floor.
Zi, acheze kwa tumbo ya mamake ikimtosha. Hakuna mchezo hapa duniani.
Hakuna mchezo hapa duniani.
Sasa mama kama ako flat tummy siku hizi hawataki kuona flat tummy, flat, mtoto atacheza wapi?
The only mchezo ako nayo, the only mchezo ako nayo ni yeye pia atacheza na itacheza kwa tumbo ya mama yake.
Sasa ndio nasema sasa kama mamake ako na flat tummy.
We ushaiona mtoto vile anaruka ruka kwa tumbo ya mama, mama nini? That's the only game ako nayo kwa hii dunia. So anazaliwa hivi, he forgets about playing anymore. Hakuna uwanja.
So mvua iko na inaendelea for this month
Na guys, you don't forget to make babies, man. Please don't forget.
of April. Make babies wazaliwe decent. Oh, so tuko April, si ndio?
Those ones who are not, those ones who, na itaenda mpaka
Huh? Tuko April.
May, June, July, August, September, October, November.
October, mpaka August. Naenda mpaka August.
So December, January next year nafaa tukue tunaongeza.
December. Yeah.
So wenye hamna nini, wenye hamna mabibi ama madem, tafadhali Pipeline Supplies Nairobi.
We have some strangers. Tafadhali. Niko na show ya hookup online.
Just visit there.
Just visit there.
And you'll get your ginene. So ukitoka kazi unaenda kwako mapema, usipate nyumba ni swimming pool.
Tafadhali. Tafadhali.
Na wenye mulikimbia mkajenga nyumba, this is the time.
Na if kama unataka kuhama, this is the
Wenye
This is the time ya kuhama.
time ya kutafuta nyumba.
Yeah.
Tafuta nyumba this time na ujue will you access where you are hammering to when it rains.
Yes.
mlikimbia mkanunua ardhi ya kulima shamba, now this is the time, tumieni ardhi kukimbia kwa maji.
Congratulations.
Yes. Na kama wacha tulale kwa gari.
Wenye tulinunua gari, we leave anytime we go to work, we come back anytime, even if it is raining.
You can't park there though.
Boss anapiga tu simu, "Boss, kuna kazi inafaa kufanywa hapo," naambia boss, "I got you."
On my way.
I got you. Say no more.
Say no more.
Unaruka kwa vessel yako, unaendesha vessel mpaka kazi. Wenye mlinunua shamba ushago, beba shamba, enda nayo kazi.
Mwende muendeshe shamba yenu huko ushago. Funika mvua ikinyesha uko na shamba hapa kwa unafunika shamba yako kwa kichwa.
Yeah, uko na shamba yako. One other thing to the ladies.
That's it. Now if unataka kununua shamba sasa, sasa ndio wakati wa kununua shamba pia.
Tafadhali.
If wewe ni wa Kamulu unataka kununua
Oh,
Wakati ni sasa, kama si sasa
shirika,
niko na best yangu alinunua shamba Murang'a.
ni sasa hivi.
Mahali shamba iko ni swamp.
sasa hii. Sasa sasa ndio wakati wa kununua.
Congratulations to him.
Yes. He bought a swamp.
Haezi uza.
Haezi nunua tena.